Kabisa toka nitoke.
Mavoko mmoja wa wasanii ambao wako kwenye level kubwa sana ya wasanii Tanzania, lakini ulipoona comments labda watu wanamzungumzia vibaya mdogo wako kwamba amefulia, amechakaa, amefanya nini, anafanya show za vijijini sasa hivi, mara wengine wanataja mpaka WCB, sio aliondoka, aliyomlaumu, aliyomshauri kuondoka WCB, alaumiwa na vitu kama hivyo.
Mzwanda. Ndio.
Ukiwa kama kaka, ilikuwaje, ulipokeaje na Rich Mavoko anasema?
Mara kwanza jinsi tulivyoiona hiyo issue, msanii mwenyewe kwanza kama alitaka kushuka hivi, tukamwambia lakini sio kweli, kwa sababu hii ni moja ya maokoto yako, ni moja ya kazi yako, kwa sababu kile unachokifanya kinatakiwa kiingize pesa. Kinaingizaje pesa? Lazima tuwe na mifumo. Kwa hiyo katika mifumo yetu tukagundua kuna chaka tu chaka. Kwa hiyo kwenye hii chaka tu chaka tukasema tuanze vipi, tukawashauriana na ndugu yangu, tukamwona Mavoko twende. Na tulivyofika kule kiukweli wanampokea. Na tulionyesha baadhi ya clip baada ya clip yao kuvuja kutuonyesha kule, tukaonyesha za kwetu sasa ambazo Mavoko wanavyomshangilia na wanavyomkimbiza, wanavyompokea. Hata maokoto yake yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna shoku yoyote na tunafurahia na tumepata hiyo passion ya kufanya hiyo chaka tu chaka.
Yeye anasema nini?
Mavoko yuko fresh, anacheka na anafurahia hili swala na yuko tayari kufanya show hata 100. Yeah.
Kwa wastani matamasha mengi huwa yanataja mapato. Kwa mfano hata michezo, tamasha likiisha unaweza kusema tumepata kiasi fulani. Ukiangalia mapato ya maokoto unaweza ukatafsiri yakoje?
Mapato ya maokoto ni ya kuridhisha. Kiukweli ni ya kuridhisha. Siwezi kusema moja kwa moja mtu kapata kiasi gani au kiasi gani, kama tulivyosema hivi vitu ni siri, lakini mtu mpaka amesema ameridhika, basi hata si wenyewe pia imeturidhisha, ndio maana mpaka tuko hapa leo na tunataka tuendelee na hilo swala, basi limeturidhisha.
Nataka nipate mtazamo wako Tin White. Baada ya ile clip kulikuwa na mitazamo ya makundi mawili. Wapo wanaamini kwamba msanii labda alishuka brand, lakini wapo baada ya ile clip ilionekana kuna fuko la hela mpaka alifunga. Maanake msanii alipata pesa nyingi sana. Wewe mtazamo wako upi katika hili?
Kwa kusema kwamba ameshuka kibrandi ni uongo, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa watoto tunamzungumzia wewe Mavoko na chaka chaka imekuwa kiukweli sawa bwana. Na kule alipokwenda kuimba hajakwenda kuimbia mbuzi wala ng'ombe, ameenda kuimbia mashabiki, ni wale ambao wanamsupport katika kazi zake, wanamfuatilia, ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine ambao wanaimbiwa katika majukwaa makubwa. Sawa, hata wale pia wanahitaji burudani, ndio maana tunaenda kufanya kule, na kuna viingilio, na kiingilio ni kizuri, na wana mashabiki wanaingia wanajaa kwenye uwanja, wakiingia watu 6,000 7,000. Mzee soma siara, sijui tunaelewana. Kwa hiyo nafikiri kipato chake kinakuwaje? Kikubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wetu.
Tumezoea kuona matamasha kama hayo yasiyokuwa na stage na watu wamezunguka yanafanyika kwa ngoma za asili. Kwa mfano nyoka, na kugusia nyoka hapa. Vipi mtashirikiana na hao watu ambao wasanii wanaokuwepo kwenye maeneo hayo ambao wanafanya muziki wa asili?
Hiyo chaka tu chaka kwanza ni ya watu wa asili mara nyingi, lakini kwa ajili ya kuboresha ikabidi watafutwe wachekeshaji. Sawa, tukatafuta wachekeshaji, ndio maana unaona hata na Kingwendu yupo hapa na Mtanga yupo, wao ni wakongwe. Sisi hapa ndio kwanza tumeanza, lakini hawa ni wazoefu. Kuna kipindi Kingwendu alizungumzia, alitoka chaka tu chaka karudi na Prado. Sawa, kuona sisi tulivyoenda tukaona hii ni fursa, kwa nini tusifanye kitu kama hichi? Kwa sisi tukatia chachu ya kupeleka tena na msanii wa Bongo Flava yoyote mkubwa ambaye atakayehitaji. Lakini tumeanza na Mavoko
Na tumepata sponsor.
na tumepata sponsor Muzo Furniture. Unaelewa? Hii chaka tu chaka. Kwa hiyo sasa hivi inakwenda kuwa kubwa na inakwenda kufanya vizuri na itakwenda kufanya mapinduzi. Kuna watu wanaandaa hizo show zao kwa ajili ya kutafuta kimataifa. Tunawasahau wale ambao wanatulea, ambao wanatuangalia kwenye jicho lingine la mziki wetu au la sanaa yetu, wanatusupport sana wakiwa vijijini. Hatuendi wasanii. Hata mimi pia imekuwa mara ya kwanza nimefika kule nikasema hii mimi Michael Jackson au mimi nani? Nishaelewa bwana. Mavoko mwenyewe kafika kashangaa akasema kumbe nina watu wangu huku ndichi. Mtu anakuja na zawadi kwa ajili ya kukiacha kile kiingilio.
Tulipewa ng'ombe hawajui hiyo.
Hiyo ya ng'ombe bwana, bwana.
Hiyo waambie kwamba Mavoko alipewa ng'ombe chaka tu chaka.
Chaka tu chaka.
Ng'ombe mzima tumerudi naye da. Zawadi, tumepewa zawadi ya ng'ombe.
Kwa hiyo kuna zawadi tofauti tofauti wale mabwana kule wanatugea kwa sababu hatufiki kwa muda mrefu.
Kiuhalisia wasanii wengi ambao wana standard fulani wanajiita labda A-list, wamejiwekea madaraja. Lakini ukitazama daraja la Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao ni A-list Tanzania. Sasa kuna ile kujiona kwamba yeye ni wa daraja fulani, Zungumza kuhusiana na kitu hicho, wasanii kujipa matabaka kwamba hawezi kuperform hapa, unaionaje?
Sasa hiyo unakopo unakosea kulingana na kazi yako, kwa sababu haya tufanye. Samahani kama nitakuwa nakosea au unapatia kwa akili yangu ilipofikia. Sawa bwana. Tuna wabunge, tuna mawaziri wakuu, tuna Mheshimiwa Rais, tuna madiwani, sawa bwana.
Madiwani.
Lakini pia bado Mheshimiwa Rais anaweza akatoka kaenda huko kabisa. Hajiwekei daraja, ni mtu wa watu wote. Kwa nini wewe msanii usiwe mtu wa watu wote? Kama mimi daraja langu ni hili tu siku zote. Hata hilo daraja lenyewe wakati mwingine la salenda linaweza likapungunyuka kidogo, inabidi ulipigie pigie plasta ili ikae sawa. Sawa bwana. Kwa hiyo unapoona mambo yanakopo kwenye akili yako, unaposema kwamba sasa hivi natakiwa nitafute hela kwa mtindo huu, katafute hela kwa mtindo huo huo. Unapotakiwa kutafuta hela kwa mtindo huu, katafute hela kwa mtindo huo. Wako wasanii wako hapa hapa Dar es Salaam, wanaitwa kwenye baa, wanalipwa kiasi kidogo, wanaenda kuimba. Au wanakaa ndani ya mwezi mzima hajapata hiyo show. Lakini unapata show ndani ya siku 10, kila siku unaingiza kiasi. Kwa nini usiende mzee?